Niseme asante kwa wewe ambaye unaendelea kufuatilia Uhondo TV. Jina langu naitwa Fadhili Komba. Sasa Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Hamis Kigwangalla kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti ujumbe mzito kidogo. Aliweza kuposti picha yake na kuambatanisha na maneno kama ifuatavyo: kama ambavyo ilivyo kwa raha, afya, utajiri, furaha na kadhalika, kuwa huwa na mwisho wake, ndivyo ilivyo kwa maradhi, shida, umaskini, maumivu na kadhalika, huwa vina ukomo wake pia. Kuna jambo linaweza kutokea kwenye maisha yako basi likakuumiza sana mpaka ukapoteza matumaini. Unaweza kupoteza kitu cha maana na ulichokipenda sana, ama mtu wa maana sana uliyempenda sana. Ndivyo hivyo hivyo, siku moja furaha nayo hutoweka. Muhimu zaidi ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila hali. Hauwezi kujua amekupangia nini ama anakuepusha na nini. Kwa kuja kwa jambo ama kuisha kwa jambo, Mungu anajua zaidi. Na kila inapotokea ukampoteza mtu ama kitu ulichokipenda sana, usinyong'onyee wala usisononeke. Piga moyo konde, songa mbele. Usiumie sana mpaka ukaugua ugonjwa wa sonona. Ikikutokea hii, kumbuka tu nothing lasts forever. Hakuna kitu hudumu milele. Hii ni dhana pana sana ya imani ya mwanadamu hapa duniani kwa Mungu wake, kwamba kuna mwanzo na mwisho wa kila kitu. Hakuna kinachodumu milele zaidi ya Mungu mwenyewe tu. Kila kitu kitafika ukomo. Hivyo hata watu wazuri tunawapenda sana watatuacha siku moja. Tuishi kwa amani, upendo, heshima, unyenyekevu na mshikamano hapa duniani. Maana nothing lasts forever. Kila kitu kinapita. Hii ni moja kati ya maandiko yake ambayo Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Hamis Kigwangalla huyatumia na kupewa jina la nje ya boksi. Hii ni Uhondo TV, mimi naitwa Fadhili Komba. Endelea kufuatilia Uhondo TV kwa habari mbalimbali.